Karibu tuanze makala kuhusu History of Mission and Jesuit to USA. Wanafahamika kama Wajesuiti, yani jumuiya au jamii ya Yesu. Ni shirika la kanisa la Katoliki ambalo linafafanuliwa kama utaratibu wa kidini. Shirika hili lina ukweli ni kwamba limeundwa na kikundi cha wanachama ambao hufuata sheria na kanuni za kanisa la Katoliki. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka wa 1540 na mtu aliyefahamika kama Ignatius of Loyola na kupitishwa na Papa Paulo wa Tatu. Ignatius wa Loyola ni Mhispania ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Mwaka wa 1521 alijeruhiwa vibaya vitani. Alipokaa hospitalini muda mrefu, anadai kwamba akasikia wito wa Mungu uliobadilisha maisha yake. Kisha kuacha jeshi, akamtolea Bikira Maria upanga wake, akawa mwanajeshi wa kiroho. Alifuata kwa juhudi zote maisha ya kiroho na kutunga mazoezi ya kiroho ili kuongoza watu wamfuate Yesu Kristo. Mwaka wa 1534 Ignace Loyola alikusanya vijana sita, wakaweka nadhiri za ufukara, useja mtakatifu na utiifu, halafu ile ya kumtii daima Papa. Kisha kusoma teolojia akapadrishwa. Akakusanya kikundi cha marafiki akiwaongoza kujenga maisha ya kiroho kwa njia ya mazoezi ya pekee. Wote walifuata utaratibu ule ule. Kila mwaka walikutana kwa kipindi cha sala, kutafakari na kusoma kilichofuata hatua au mbinu maalum. Wengi walianza kumfuata na chama chake kilikubaliwa na Papa mwaka wa 1540. Shirika la Yesu ilikuwa chombo muhimu sana cha urekebisho wa Kikatoliki, kikiwa jumuiya ya mapadri iliyoongozwa na jenerali wake akitumia nidhamu ya kijeshi. Shabaha kuu ilikuwa ni kutetea kanisa chini ya Papa. Utekelezaji. Majesuiti hufanya kazi kama polisi wa asili wa upapa ulimwenguni. Wao ni wasiri sana na hufanya bidii kuweka shughuli zao kuwa siri. Hawaambii mtu yeyote kwamba wao ni majisuti. Kwa muonekano wote wa nje wanaonekana kama watu wa kawaida. Majisuti wapo katika nyanja tofauti tofauti kama mapadri. Mapadri wa Jesuti walifanya hasa kazi ya ualimu, wakiunda shule na kufundisha vijana elimu pamoja na upendo kwa kanisa la Katoliki. Mission ya Wajisuti. Wajisuti ni shirika la kijeshi, sio utaratibu wa kidini. Mkuu wao ni jenerali wa jeshi, sio baba wa baba tu wa monasteri. Na lengo la shirika hili ni nguvu. Nguvu katika zoezi lake la kudharau zaidi, nguvu kamili, nguvu ya ulimwengu wote, nguvu ya kudhibiti ulimwengu kwa hiari ya mtu mmoja. Jenerali wa Majisuti anasisitiza juu ya kuwa bwana mtawala juu ya mtawala. Mahali popote ambapo Wajisuti wanakubaliwa, watakuwa mabwana kwa gharama yoyote ile. Waweza kupitia General Monsoloni Memorial of Captivity of Napoleon at Saint Helena. Ignatius Loyola alianzisha agizo la Jesuit mnamo miaka 1540. Msimamo wake katika kanisa la Katoliki la Roma uliimarishwa wakati wa Baraza la Trenti ambalo lilianza kutoka mwaka wa 1546 hadi 1563. Baraza la Trenti liliitishwa kwa lengo moja kuu akilini, jinsi ya kukomesha mageuzi ya Kiprotestanti. Matengenezo hayo yalianza mnamo mwaka wa 1517 wakati Martin Luther, yule jamaa shujaa wa Wajerumani, alipopigilia misumari 95 kwenye mlango wa kanisa la Wittenberg. Maneno haya yalipinga, pamoja na mambo mengine, mafundisho mabaya ya msamaha yaliyofundishwa na Roma, ambao yalitangaza mtu anaweza kujiokoa mwenyewe na wapendwa wake kwa kudondosha sarafu za kutosha katika hazina ya kanisa la Katoliki. Mafundisho makuu ya Luther kwamba Biblia tu ndio kiwango cha mafundisho na mazoezi yote, na kwamba mtu anahesabiwa haki mbele za Mungu kupitia imani kwa Yesu Kristo peke yake, ilituma msisimuko kupitia mioyo ya maelfu kutokea Ulaya na mawimbi ya mshituko kupitia ukumbi wa Vatican. Kwa hivyo Baraza la Trenti liliitishwa ili kupinga mageuzi. Kiapo cha Wajesuiti ama shirika hili la Yesu, kiapo chake ni kipi? Ninaahidi zaidi na kutangaza kwamba sitakuwa na maoni au mapenzi yangu mwenyewe au uhifadhi wowote wa akili, hata kama maiti au mtoaji, lakini nitatii bila kusita kila amri ambayo ninaweza kupokea kutoka kwa wakuu wangu katika wanamgambo wa Papa. Naongeza kuahidi na kutangaza kwamba wakati nafasi itakapowezekana, nitapigana vita na bila kuchoka, kwa asili au kwa uwazi, dhidi ya wazushi wote wa Protestanti na Libero kama ninavyoagizwa kufanya, kuangamiza na kuangamiza uso wote wa dunia yote, na kwamba sitaepuka umri, jinsia au hali, na kwamba nitanyonga na nitanyonga na nitazika hai hawa wazushi wazuri, nitararua tumbo na matumbo ya wanawake wao na kuwaponda vichwa vyao watoto wachanga kwenye ukuta, ili kumaliza kabisa mbio zao zinaweza kutekelezwa, kwamba wakati yale yale hayawezi kufanywa waziwazi, nitatumia kikombe chenye sumu kwa siri, kwamba ya kukaba chuma cha mfanyabiashara au risasi ya risasi, bila kujali heshima, cheo, hadhi au mamlaka ya mtu au watu. Chochote iwe hali ya maisha, iwe ya umma au ya faragha, kwa wakati wowote naweza kuamrishwa kufanya hivyo na wakala yeyote wa Papa au mkuu wa udugu wa imani takatifu wa jamii ya Yesu. Makala hii imeandikwa na Edwin A. Sherman, The Engineer Corps of Hell or Roma Sepa and Minas, katika mwaka wa 1883 katika ukurasa wa 118 mpaka 124.